Na mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na sakata zima la ujio wa DAVIDO. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba DAVIDO bwana amekuja Bongo akafanya moja kati ya show kali kabisa. Bwana, ilikuwa ni chini ya udhamini wa Castle Lite na mambo mengi sana yameibuka ikiwemo Diamond Platnumz kutokuonekana kumsupport DAVIDO akiwa ni mshikaji wake wa karibu kabisa na wana history hawa watu wawili. Ni kwamba DAVIDO ndiye aliyemuinua Diamond kufahamika Afrika nzima, au kwa namna nyingine unaweza kusema kwamba DAVIDO ndiye ambaye amefanya Diamond Platnumz au Bongo Flava kwa ujumla ifikie hapo ilipofika kwa sasa. Lakini katika performance ambayo DAVIDO ameifanya pale Kawe jijini Dar es Salaam nchini Tanzania ni kwamba Diamond hakuparticipate, hakwenda kama surprise artist kumsurprise DAVIDO. Lakini ndio hivyo tena, sababu kumbe tumepewa taarifa za ndani kabisa ni kwamba DAVIDO bwana yeye ameletwa na bia ya Castle Lite, lakini Diamond ameshindwa kwenda kuperform na DAVIDO kwa sababu yeye Diamond bwana ni balozi wa bia nyingine tofauti mpinzani ambayo inakwenda kwa jina la Serengeti Lite.
We are gonna run the night away. Now we are one.
Lakini ukiachana na hayo yote ambayo tumeshazungumza tokea siku ya juzi, bwana, kitu ambacho kimemake headline leo kuhusiana na show hiyo ya DAVIDO ni mwanadada mrembo anayefahamika kwa jina la Sishikiki Sikamatiki, mmoja kati ya wadada ambao walishawahi kuhusishwa kimahusiano na Harmonize Konde Boy miaka kama mitatu au minne iliyopita. Bwana, huyu bidada bwana ni mmoja kati ya wadada ambao ni socialite, wanafuatiliwa sana huko mitandaoni, na kitu ambacho kilimfanya huyu bidada apate umaarufu zaidi ukiachana na issue ya yeye kuhusishwa na Harmonize ni kwamba bidada huyu bwana alienda kufanya plastic surgery kwa lengo la kuboresha zaidi muonekano wake. Umeona bwana? Kwa hiyo ile issue ya plastic surgery ikampa trending ya hali ya juu, watu wakaanza kumfuatilia kwa karibu zaidi. Lakini kitu ambacho kimekuja kumfanya mwanadada huyu ametrend sasa hivi bwana ni kufuatia kwa sakata zima la yeye kumzungumzia DAVIDO, ambapo bwana page mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari, ambapo yeye mwenyewe kuna video ambazo zimesambaa huko mtandaoni akiwa analizungumzia swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page amekuja ameeleza kwamba siwezi kupoteza pesa zangu kumuona DAVIDO. Bidada huyu Sishikiki Sikamatiki amezungumzia swala hilo, amedai kwamba yeye bwana hawezi akapoteza pesa zake kwenda kumuona DAVIDO. Lakini pia akaelezea kiundani zaidi kwamba yeye mwenyewe tu ni mtu ambaye anajiamini, yuko na brand, kwa hivyo basi yeye tu watu kumuona yeye huwa wanalipia kupata time yake, na yeye pia the same basi hawezi akatumia pesa zake kwenda kulipia ili apate kumtazama mtu mwingine.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kutokana na hizo point ambazo bidada huyu amekuja kuzizungumza zimeibua mjadala mzito baada ya watu kuona kwamba bwana imekuwaje mwanadada huyu bwana amezungumzia hivyo, wakati ile pale inafahamika kwamba ni show au vipi bwana, na tunafahamu kwamba show ilifana, watu walijaa kweli kweli, kuna VVIP watu walilipia takriban milioni 5 kwa ajili tu ya kuwa karibu kabisa jukwaani pale kumtazama DAVIDO kwa ukaribu zaidi.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Sasa watu wamekuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje huyu mrembo bwana yeye anadai kwamba hawezi akalipia pesa kumuona DAVIDO kwa sababu yeye mwenyewe pia yuko na brand, anachaji watu pesa pia ili wapate time yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana kwa hivi vitu ambavyo bidada huyu amevizungumza kwa namna moja au nyingine.
This is the long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, na hapa nataka nikusomee baadhi ya peji ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na vitu ambavyo bidada huyu amevizungumza, lakini pia vile vile nataka nikusomee pia maoni ya wadau mbalimbali ukiachana the way ambavyo peji mbalimbali zimeripoti, pia vile vile kumekuwepo na comment nyingi sana kuhusiana na hiki kitu ambacho huyu mrembo amekizungumza. So nataka nikusomee kwanza the way ambavyo baadhi ya peji zimeripoti.
Now we
Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba mrembo Sishikiki amewashangaa wanawake waliotoa pesa zao kwa ajili ya kulipia ili kwenda kumuona DAVIDO akiperform jukwaani. Sishikiki anasema kwamba yeye hawezi kupoteza muda wake wala pesa zake kulipia ili kumuona DAVIDO. Peji nyingine hii hapa amekuja ameandika the same, akiwa ameandika kwamba mwanadada Sishikiki amewashangaa wadada wenzie ambao wamelipia pesa kwenda kumuona DAVIDO jukwaani.
That's how I do. We are gonna run the night away.
Mimi I am a female. Female kumaanisha kuna fees, mtu inabidi agharamike ili apate muda wangu. Kuna ada.
I wanna feel the love.
Bwana, hayo ndo maneno ambayo ameyazungumza mwanadada Sishikiki. Anasema kwamba yeye mwenyewe tu ni female, kwa hivyo basi ili mtu apate muda wake kuna gharama, lazima agharamike ndo apate nafasi ya kuzungumza na yeye au kuonana naye. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia hapa bwana, kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao, nataka nikusomee baadhi ya comment. Kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Stana anasema kwamba bwana Mubaba amerudi, anasema kwamba bwana Mubaba amerudi nini? Huyu si ndio alikuwa alitapeliwa gari na Bedui. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mwingine anasema kwamba bwana huyu dada hela zenyewe hana, anaongea tu pumba. Kwa sababu bwana mwambie aongee vizuri ndio tutamsikiliza, ila hivyo anavyoongea mdomo peke yake pua peke yake tunashindwa kumuelewa. Kuna mwingine amesema bwana kama una hela poa. Kuna mtu amesema kwamba bwana huyu anywi dawa kwa wakati, ndio maana anazungumza vitu kama hivi.
Running forever, I'll be if there is nothing.
Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba huyu dada aache mdomo hela hana. Kuna mtu anasema bwana she is not with the culture. Kuna mtu amesema kwamba bwana kwani huyu ni nani? Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana mimi mwenyewe pia siwezi kupoteza muda kumwangalia huyu dada anachoongea.
And like you, I wanna see the world.
Hizo ni comment ambazo wadau mbalimbali wamekuja kuziweka kuhusiana na kitu ambacho bidada huyu Sishikiki amekizungumza kuhusiana na show ya DAVIDO alivyotua nchini Tanzania. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.